Madhabahu zote. Yes. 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 Wacha tuchanganye ile nyingine, alafu tukimalizia hapo tuangalie kile cha kufanya. Twende dakika 5, songa huko mbele, rapapa rimama.
Yesu nitie nguvu kama wana Israeli wakiwa mtumishi wao Daudi.
Kitabu cha uzima, leo nacheza mbele za Bwana, leo nacheza mbele za Bwana, ili nifunguliwe, ili nipone, ili nifunguliwe, ili nipone, kama Daudi, kama Yesu, Baba, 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 kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi, leo sichoki, Mungu wangu, nitie nguvu, hadi nifunguliwe, nitie nguvu, hadi nipone, nitie nguvu, ai, kila maroho yatoke kwangu, kila mapepo yatoke kwangu, kila vifungo vitoke kwangu, kila maagano yatoke kwangu, kila madhabahu zitoke kwangu, kila uchawi utoke kwangu, roho za kuanguka, roho sizitaki, roho za kuanguka, Baba sizitaki, roho za kisusi, Baba sizitaki, roho za magonjwa, Baba sizitaki, pepo mbaya, Baba sizitaki, roho ufukara, Baba sizitaki, za vifungo, Baba sizitaki, leo nacheza, unifungue, nina imani, ninafunguliwa, nina imani, ninapona kwa kuchezea Bwana, leo ninapona kwa kuchezea Bwana, leo nafunguliwa kwa kuchezea Bwana, leo nafunguliwa. Roho za talaka sizitaki, roho za madeni sizitaki, watoto wangu wanafungwa hawasomi, Baba sitaki, Baba sitaki, wananionea hawa waganga, wananionea hawa maadui, wananionea hawa wachawi, leo nasema nifunguliwe kwa imani, leo niponye, niponyeshe Bwana, hata nyumba yangu, familia yangu, ai kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi, kama Daudi.
Haya, malizia kila roho inayokuandama, maroho ya mikosi, uchawi wa maagano wa kwenu ulikozaliwa. Ulikuja ukapatana na mwanaume mshirikina akakuingiza kwa uchawi, wakafunga maisha yako. Kila roho ikamatwe, majini yakamatwe, uchawi ukamatwe. Wanaowanga usiku usiku kwako, wanawanga na oteo, wanakuja kukata mwili wako, wanachanja mwili wako. Unaoteshwa maroho ya manyoka, unaoteshwa maroho ya majogoo, nyoka anauma mwili wako. Ikamate hiyo roho, ikamata uchawi, mapepo yakamatwe, roho ya utasa iliyofunga tumbo lako, iliyofunga wazazi wako, iliyofunga ndugu zako, hiyo maroho sasa, kamata hiyo roho, ikamatwe leo, ikamatwe hapo hapo, ikamatwe. Walioroga maisha yako, waliofunga maisha yako, kamata hiyo roho. Uchawi uliofanyiwa wa mayai, walienda na maigiza, walienda na mchele kwa ajili ya maisha yako, walienda na kuku kwa ajili ya maisha yako, kamata hiyo roho. Walikuroga, waliroga ndoa yako, waliroga maisha yako, ikamata hiyo roho. Roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuchanganyikiwa, kamata uchawi, kamata uchawi, kamata mapepo, kamata hiyo moto umewaka, Huyo mama ana huzuni, huyo mama anakosa amani. Kamata hiyo roho, kamata hiyo roho ya Yesu, ikamata hapo kwa tumbo, ikamata hapo kwa mwili, ikamata sasa, ikamata sasa, ikamata sasa. Fanya msako, saka hilo jina, saka hilo majina, saka hilo majina wenye kuja kuwekewa. Kuna mama alikuja na moto yake. Aya, aya, ah, choma hiyo, choma hiyo, chomeka. Ah. Maroho yanayopiga kanisa, maroho yanayopiga wahuduma, ninakamata kwa anga, naingia kwa anga, naingia kwa anga, naingia kwa anga, naingia kwa anga, maroho za kifafa, naingia kwa anga, maroho za majini, naingia kwa anga, maroho za kukataliwa, naingia kwa anga, uchawi, naingia kwa anga, kamata hiyo roho, kamata sasa, kamata hiyo, kamata hiyo, kamata hiyo, kamata hiyo, kamata hiyo, choma hiyo, kamata hiyo, roho ya manyoka, kamata hiyo, roho ya majina, ikamata, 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 choma hiyo, choma hiyo, huo uchawi, huo uchawi unaotawala maisha yake, hiyo mapepo yanayotawala mwili wake, hiyo roho, hiyo, Yesu, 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 choma. Kila roho iliyowekwa kinyume chako, kila roho iliyowekwa kinyume chako, kila pepo iliyowekwa kinyume chako, kila uchawi uliowekwa kinyume chako, ninatuma moto, ninatuma moto, ninatuma moto. Ay, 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 ay. Hiyo fire, hiyo fire, hiyo fire, hiyo fire, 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 fire. Aliyekuroga wewe, aliyekufunga wewe, na anaishi kwa tumbo lako, anaishi kwa mwili wako, hiyo roho ya majini, hiyo majini, hiyo majini, hiyo majini, hiyo majini inayokuletea nuksi, hiyo mapepo yanayokuletea nuksi, hiyo mapepo yanakuletea nuksi, huo uchawi unakuletea nuksi, hiyo maroho yanakuletea nuksi, roho ya manuksi, roho ya manuksi, roho ya mikosi, roho ya visirani, roho ya visirani. Ukianzisha kitu kinafilishika, ukianzisha kitu kinaisha. Ayayaya, ayayaya, fire, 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 choma, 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 choma. Roho inaingilia maisha yako, inaingilia mume wako, inaingilia watoto wako, inaingilia boma lako, inaingilia huduma yako, inaingilia kazi yako. Yesu ana nguvu, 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 Yesu ana nguvu. Anapigana na uchawi, anapigana na uchawi, pigana na uchawi, anaishi ndani yako, pigana na majini yanaishi ndani yako, pigana na mapepo yanayokaa ndani yako, yapigwa, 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 pigwa uchawi, majini yapigwa, majini yapigwa, maroho yapigwa, madhabahu zipigwa, uchawi upigwa, magano ipigwa, roho ya magano ipigwa, piga hiyo roho ya magano, piga hiyo roho ya uchawi, piga hiyo roho ya Huyo maroho wanakuja na oteo zao, wanakuja na maoteo kwa nyumba yako, wanakuja na maoteo hata mchana, hata mchana wanakushika, hata mchana wanakuroga, hata mchana wamekamata maisha yako. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, hiyo roho ya majina ya mapepo, huyo pepo, pepo ya uchawi, pepo ya uchawi unayehangaisha maisha yako, pepo ya uchawi unayetuma na waganga, unayetuma na maagano, hizo maagano ikamatwe. Yesu, kamata, fanya msako kwa kila aliyerogwa, fanya msako kwa aliyerogwa, fanya msako aliyerogwa, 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 huo uchawi, huo uchawi, huo uchawi utoke, utoke, toa. Ni baba baba baba. Watu wamefunga maisha yako, wamekuendea kwa waganga, wamekuendea kwa uchawi, wanakuja usiku na maoteo, wanakuja usiku, wanakutaimu umelala, wanaanza kukuchanja, wanakuharibia nyota yako usiku.
Kamata Yesu.
Ukiamuka yale ulipanga jana sio yale.
Kamata Yesu.
Hata mume wako ukiongea naye vizuri, kesho anabadilika.
Kamata Yesu.
Hiyo roho leo nakamata. Ukiongea na mtoto wako vizuri, kesho anabadilika. Hiyo roho ninakamata. Ukipanga mipango mizuri juu ya maisha yako inabadilika. Hiyo roho leo nakamata. Ayayayaya. Yaani unatokezewa na magonjwa, unatokezewa na visirani, unatokezewa na manuksi. Ibababababa. Wakijua umepanga mipango mizuri, usiku wake wanakuja na maoteo. Yaani mwiko ndio muskani wake. Wanabeba mayai usiku, wanabeba mayai,
Kamata Yesu.
wanakuja kuvunja mayai tisa kwa kitanda chako.
Kamata Yesu. Kamata Yesu.
Ndio maana kila kitu unachokipanga kinakuwa kama mayai tisa,
Kamata Yesu.
alafu unapewa roho ya mahangaiko.
Kamata Yesu.
Yaani nyota yako imekamatwa, maisha yako yamekamatwa, yaani unaishi katika maisha ya wachawi.
Kamata Yesu. Kamata Yesu. Kamata Yesu.
Unapangana na mtu vizuri, uchumba wako, kumbe kuna roho inakufuata. Yaani unashangaa amebadilika ghafla.
Yesu.
Mume wako ukipanga na yeye jambo, kesho amekuwa mkali.
Kamata Yesu.
Mke wako amebadilika, ndugu zako wanabadilisha mambo ambayo mliyapanga,
Kamata Yesu.
mpaka unashangaa kuna endaje.
Kamata Yesu.
Nataka watu wote walio nje wawekwe ndani kwa jina la Yesu. Ibaba shangaa. Hii maroho imekuwa ikikusumbua, hii maroho imekuwa ikikutesa, na ndio maana unaishi ni kama maisha sio kwa yako.
Kamata Yesu. Kamata Yesu. Kamata Yesu.
Yaani usiku unabadilishiwa maisha.
Kamata Yesu.
Naonyeshwa kabisa kuna watu huwa Mungu anawapangia maisha mazuri sana, lakini usiku wake wanakuja tofauti, wakiamuka asubuhi sio yale ambayo waliyapanga jana. Why? Mpaka unajiuliza ni nini? Amen. Haleluya. Nataka unisikilize vizuri. Huu nabii unatoka kwa ajili yako. Tazama, kuna mama hapa anapanga vizuri na mtoto wake ama na mume wake. Yale wanayoyapanga sio yale anayokutana nayo. Kuna wengine wakifunga usiku, wakitaka kufunga kesho yake, wanapewa maroho mengine ya kukosa amani.
Kamata Yesu.
Unaishi maisha yasiyokuwa yako. Kijana, unaishi maisha yasiyokuwa yako.
Kamata Yesu.
Mama, unaishi maisha yasiyokuwa yako.
Kamata Yesu.
Magonjwa yasiyoisha katika nyumba yako.
Kamata Yesu.
Kwa nini unapanga mipango haifanikiwi?
Kamata Yesu.
Kwa nini ukipanga jambo na mume wako halifanikiwi? Kwa nini ukipanga jambo na watoto wako hayawi?
Kamata Yesu. Kamata Yesu.
Watu wanakumilika wakijua, yani hata ukitoka maombi usiku wanakufuata.
Kamata Yesu.
Ukipata pesa haujui mahali inaenda.
Kamata Yesu.
Unasema nikipata kitu fulani itanifanyia hivi, lakini kitaisha kabla kile kitu hakija kufanyika.
Kamata Yesu.
Wanangu, tukubaliane. Haya yote nayoyasema, umefanya kurogwa, umepelekwa mzimuni, wamekamata maisha yako.
Kamata Yesu.
Kila siku wanasema na mailizi yao, kila siku wanasema na matumuri yao, kila siku wanasema na vitambaa vyao, kila siku wanasema na maagano yao, kila siku wanasema na nyoka wao.
Kamata Yesu.
Unatumaniwa roho ya manyoka, unatumaniwa roho ya majini. Maisha yako siyo yako, kwa sababu umebadilishiwa maisha, watoto wamebadilishiwa, mume umebadilishiwa, mke umebadilishiwa. Na ndio maana ninasema Yesu aingie na nguvu, Yesu akuje na nguvu, akuokoe leo. Yesu afike kwako, Yesu afike kwako. Ekasirika, ekasirika, kataa hiyo maisha, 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 kataa hiyo maisha ya pale nyumbani, kataa hiyo maisha ya hiyo familia, kataa hiyo maisha ya hiyo madhabahu wamekuinulia, madhabahu yule hata mawifi walikuroga wewe, hizo madhabahu, hizo madhabahu, ipapapapapa, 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 madhabahu, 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 hizo madhabahu zinazonena kwa maisha yako, hizo maroho zinazonena kwa mwili wako, hizo maoteo, wamekuja na oteo, wamekuja na maoteo, wakaingia ndani ya mwili wako, hapo ndani yako umerogwa, kwa tumbo yako umerogwa, kwa uso wako umerogwa, haufanikiwi. Hiyo roho ing'olewe, ing'oa, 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 ing'oa. Mama, kuna masaa yakifika unakosa amani. Kuna watu walirogwa na masaa na masiku. Baada ya kumaliza miezi miwili, mwingine anagonjeka. Madhabahu zilizowekwa.
Kamata Yesu.
Oh Jesus. Kuna watu ikifika saa fulani wanachanganyikiwa, wanashikwa na kisunzi.
Kamata Yesu.
Ikifika saa fulani wanaamuka hawalali.
Kamata Yesu.
Ikifika saa fulani kuna jimoto linakuja. Watu wametenga madhabahu na masaa. Ninasema hata ikifika wakati unataka kuomba, mama umemalizwa maombi kabisa. Wamejua masaa yako ya kuomba. Ikifika hiyo matime wanakuja na maoteo. Wanafunga maombi, wanafunga sala yako, huduma inafungwa. Nimekuja na nguvu za Bwana. Ninakuja na nguvu za Bwana. Nakuja na kusaidia. Nakuja na kusaidia. Nakuja na kusaidia. Nakuja na kusaidia. Ikamate hiyo roho ya kusaidia. Ikamate hiyo roho. Ikamate hiyo roho. Ikamate hiyo roho. Inakusaidia. Ikamate, ikamate, ikamate. Hiyo roho ya masaa iliyowekwa kwako. Kuna masaa na masiku yanawekwa kwako, unakosa amani. Hiyo masaa na masiku yakifika, unakosa amani, unakosa amani. Mtoto anagonjeka, wewe unagonjeka. Ayayayaya, kuna masaa yamewekwa kwako, unateseka, unateseka. Kuna masaa yamewekwa kwako, umefungwa. Kuna masaa yamewekwa kwako ni ya magonjwa. Kuna masaa yamewekwa kwako ni ya maagano. Kuna masaa yamewekwa kwako, unalia. Kuna masiku yamewekwa kwako, yani unafurahi kwa muda tu, yani unafurahi kwa muda tu, baada kidogo unaanza kulia, baada ya muda kidogo unaanza kulia. Hizo maroho zikamatwe, zikamatwe, zikamatwe. Kila roho iliyowekwa kwa mwili wako, Hiyo roho Baba inamutambisha, inamutambisha kuanzia sasa, ninaikamata, kamata, kamata Baba, ikatoke ndani ya mwili wake, ninaitoa, ninaitoa, aya, ribosai, inakaya, idai, rimo, inia, isaya, rimokoaya, inatoa madhabahu, madhabahu, madhabahu za uchawi. Ah!
Kuna masaa yaliyowekwa kwako, masaa ambayo sio mazuri na siku ambazo sio nzuri. Hata ukipanga mambo yako, ikifika saa ile na siku ile ambayo madhabahu yaliinuliwa, ndio hapo kale kila kitu kinaharibika. Kama ni uchumba unaharibika, kama ni ndoa inaharibika, kama ni huduma inaharibika. Naonyeshwa kabisa kuna huduma za masaa inaonyeshwa kabisa, yani unainuliwa kabisa mpaka mahali unafika unaona ni nguvu za Bwana, unakuja kupigwa na maroho mpaka masaa yale unasikia ya kwamba wewe sio mtu tena, wewe sio kitu tena, mpaka unajihesabu ya kuwa mwenye dhambi. Hiyo roho iliwekelewa sio yako. Ndio maana ninakemea, ndio maana ninakemea kila laana, imabababa, isataya, hizi madhabahu, hizo madhabahu za ulemavu, madhabahu za makafara, zing'olewe, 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 zing'olewe. Kwa jina la Yesu, kuna maroho yaliyowekwa yanayoharibu huduma yako, yanayoharibu maombi yako. Mama, nakuombea hii huduma haitakufa, hii huduma, haya maombi hayatakufa. Wanakupiga vita, wanakupiga vita, hawatakuweza. Ninaachilia nguvu, ninaachilia nguvu ndani ya roho yako. Huyu Yesu aingie ndani yako, huyu Yesu leo afanye msako kila maroho yanayotumwa kinyume chako, ninayakamata, yakamata, yakamata kwa jina la Yesu. Kila maroho ya masaa ya masiku yaliyowekwa out.
Libabo hizi madhabahu, hizi madhabahu, hizi maroho, hizi madhabahu, hizi maroho, ninazichoma, ninachoma, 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 yachomeka, yachomeka, ninachoma, chomeka, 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 choma, achilia moto, achilia moto, achilia moto, kila majini, achilia moto, kila mapepo ya talaka, maroho ya talaka, liba sai.
Roho ya masaa, roho ya masaa, roho ya masaa ikamatwe mara moja. Hii roho ya masaa, wanampimia masaa, wanampimia siku, yani wameweka siku zake za magonjwa, wameweka siku zake za kukata laini zake. Ninakamata huu ni uchawi, ninakamata, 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 kamata, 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 utoke. Roho ya masaa na kuleta mbele za Bwana hizo madhabahu za masaa, hizo madhabahu za masiku. Yani unang'ang'ana ufanikiwe, unang'ang'ana ufanikiwe, lakini kuna madhabahu zinarudisha nyuma, zinarudisha nyuma.
Kuanzia leo navunja hiyo roho, navunja hiyo roho, navunja hiyo roho, navunja hiyo roho, naivunja hiyo roho, ninaivunja leo, ninaivunja hiyo roho, hiyo roho. Ayayayaya, ivunjike sasa, ivunjike sasa, ivunjike sasa, ivunjike sasa, ivunjike sasa. Ninaivunja, ninaivunja kwa jina la Yesu, kila jina la Yesu, ikaya, ikaya, maroho Baba yanayoharibu maisha yao, nianzia leo, kuanzia leo, kuanzia leo.
Kamata, kamata hiyo, ikamata, ikamata,
ikamata, ikamata, maroho zote Baba anazosukumiwa za machawi, za majina, kila maroho yaliyopelekwa kwa ajili yake, maoni yaliyopelekwa.
Yaliyoinuliwa, kuna majina yaliamushwa, yanatuma kwake, inatuma kwake. Kuanzia sasa inachoma, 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 choma, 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 choma.
Kuna watu wanaangushiwa majini, watu wanaangushiwa majini. Walikuwa wameachana na wewe, lakini waliposikia ya kwamba unaendelea, wakakumbusha majini, wakakumbusha uchawi. Naja mbele zako kwa ajili ya vijana, nakamata hii roho aliyowekewa, nakamata hii roho aliyowekewa, hii roho ya kung'ang'ana, hii roho ya kuchanganyikiwa, ninaikamata mara moja, ninaikamata mara moja, ninaikamata mara moja, itoke ndani ya mwili wake, naikamata mara moja, itoke ndani ya mwili wake, naikamata mara moja, itoke Baba, itoke Baba, itoke Baba, itoke Baba, itoke, itoke, itoke. Ni mambo sana. Unapanga njama gani? Unapanga njama gani juu ya maisha yake? Unapanga nini? Hizo vikao vyote walipangia familia yake, wanampangia na yeye pia. Maroho zote Baba, maroho zote Masia, ni kama babosaya, inaachilia moto, inamosika, inaachilia moto, inachoma, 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 inachoma. Kila njama zote, kila njama zote zilizofanywa kinyume chako, zilizokamata maisha yako, yaani wamekuzunguka, wamekuzunguka kila kona, wamekuzunguka kila kona, hauna pa kuingilia, unateseka tu, hauna cha kufanya, unahangaika tu. Oh Mungu wangu, Yesu unaweza, Yesu unaweza, Yesu unaweza, Yesu unaweza, Yesu unaweza. Naleta upanga, ninaleta upanga wa kukatakata hizi vifungo, naleta upanga wa kukatakata hizo mailizo, naleta upanga wa kukatakata hizo madhabahu, naleta upanga wa kukatakata hayo maagano, ninayakata. Kata Yesu, kata yao, kata yao, kata.
Kwa nini mnamfunga maisha yake? Kitu gani waliwakosea? Baada ya kuona anainuka, wakasema anajifanya, wakachukua vinamna vyake vyote vya mwili wakavipeleka mzimuni, wakaanza kufukiza pale, wakatuma na maroho ya kwamba mipango yake yote aliyonayo ikakufe na ikaishi. Bwana Yesu, wanamsukumia kila aina ya maroho, maroho ya mapresha Baba, ninaona Mungu wangu, wanamsukumania maroho Baba, hata ya vifungo inafunga maisha yake. Mwokozi wangu Yesu, leo hakika waliokuja kwako uliwaokoa. Naomba muokoe baba yangu, naomba muokoe mzee, naomba okolewe leo, naomba okolewe leo. Hayo maroho yaliyowekewa yakatoke Baba, uchawi uliofanywa, uchawi uliofanywa na watu wako karibu, kuanzia sasa uchawi inachoma hapo kwa mizimu, hapo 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 waliomwendea, walipeleka moshi, walipeleka mayai Baba, vitambaa vyekundu, vitambaa vyeusi, waliagizwa ayayayaya, ili wafunge, wakashona hirizi, wakataja majina, wakayaandika, wakayaweka katika chupa, wakafukuza, wakafukiza mafungani, wakafukiza maubani, akamutaja jina lake, atakapokwenda asifanikiwe, analolipanga asifanikiwe. Ninaing'oa hiyo roho leo, ninang'oa hizo maagano, hizo machupa, hizo machupa zilizozikwa, zilizozikwa, zilizozikwa. Anaandama, anaandama na mikosi, anaandama, ana amani, ana amani, ana mawazo. Yesu nazikemea, Familia yake kuna kitu kilitendeka, kuna kitu kilitendeka, akaambiwa ni yeye, mambo yalitendeka, akasingiziwa yeye. Baba, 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 ondoa uchawi, ondoa Baba midomo mibaya ilitamkwa kwake, alipigwa mapako, makara, akalaniwa. Baba yangu, watu ambao walikuwa wanamuongelea, walikuwa wanamuongelea. Aya,
Kuna mtu ambaye alikuwa anamuongea huku akitafuna muzizi, ule muzizi ulikuwa ni uchawi. Wakatamka maneno ambayo ni ya kichawi juu ya maisha yake, na ndio maana baba yangu ana struggle sana, anang'ang'ana sana, anajaribu kutafuta amani hata katika familia, lakini amani haipatikani. Baba yangu,
leo ni mwisho, leo ni mwisho ya hiyo mapepo, leo ni mwisho ya huo uchawi, leo ni mwisho wa hiyo magano, leo ni mwisho wa hayo mapepo, hiyo ni mwisho. Viungo vyao watoe majina out.
Watoto wake, hiyo maroho yaliyopiga watoto wake nayokamata hizo kamba. Kuna chupa pale iliwekwa manyoya ya kuku, hapa juu kukafungwa kitambaa chekundu, chini yake kukafungwa kitambaa cheusi, kivuli chake kikachukuliwa kikawekwa pale.
Naongea hivyo,
Hata siye peke yake, siwe peke yake, naonyeshwa laini nyingi, hata kwa wamama naonyeshwa laini nyingi hapa kanisani,
watu ambao walichukuliwa vivuli vyao vikawekwa katika mahirisi, vikawekwa katika machupa, vikawekwa katika mishimo. Hizo roho nakamata, hiyo mapepo inakamata, inakamata, yakamatwe, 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 kamata, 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 kamata hiyo, kamata hiyo, kamata hiyo, kamata hiyo. Walikuroga, walikuroga, walikuroga. Kuna watu waliungana, kuna watu waliungana, kuna watu waliungana, kuna watu waliungana, wakakwambia wanajidai na ile kazi yake, wamekupiga vita hata kazini, wamekupiga vita, wanataka kukumaliza, wanataka kukuua. Kuanzia sasa, hiyo maroho yao, hiyo maroho yao, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, choma, choma Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, kanisa nzima, kanisa nzima, kwa vijana, kwa wazee, kwa wamama, choma kila roho ya mapepo, ya maagano.
Hii roho inatumia nguvu zako, hii roho inatumia nguvu zako, hii roho inatumia ufahamu wako. Ikamatwe mara moja, ikamatwe mara moja, ikamatwe mara moja. Roho inayokuvamia, roho inayokuvamia, kuna wakati inakuja inakuangusha, kuna wakati inakuja inakushika kisunzi,
unaanguka. Kuanzia sasa, hiyo roho ninaikamata kwa macho yako, ninaikamata kwa mwili wako, ninaikamata, ninaikamata hiyo roho iliyotegewa pale nyumbani, hiyo roho ing'olewe, ing'olewe kwa macho, kwa akili zake, kwa ufahamu wake.
Funguliwa, wekwa huru. Mikosi yote, madhabahu ya mikosi, madhabahu ya mikosi, maroho ya makesi, maroho ya makesi, maroho ya makesi, maroho ya makesi, ninayakamata, maroho ya makesi, ninayakamata, makesi, ninayakamata, ninayakamata,
yakamatwe, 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 yatoke kwa maisha yake, yakatoke, yakatoke, yakatoke pale kwa mama, pale kwa familia, hizo roho wanaorushiwa, kuna maagano ziliinuliwa, kuna mapepo yaliinuliwa. Kuanzia sasa nazitemea. Yesu, choma hiyo.
Jina la Yesu. Choma Yesu.
Hii roho inayopoteza.
Ninaikataa, ninaikataa kwako, ninaikamata kwako, ninaikamata kwako, ninaikamata kwako,
Ikatoke ndani ya mwili wako, ikatoke ndani ya mwili wako, yakatoke hayo maroho yanayowinda maisha yako, familia yako, kuanzia sasa yatoke, yatoke, yatoke.
Kila nyama iliyolishwa kwa ndoto, chochote ulicholishwa kwa ndoto kitoke, ukakitapike. Huyo nyoka aliyemeza nyota yako akaitapike. Mchawi aliyekutumania nyota, aliyekutumania nyoka, akaja akameza kivuli chako. Naonyesha mambo mengi leo. Kuna watu walimezwa vivuli vyao na nyoka. Kuna nyoka aliitwa kwake, aliitwa baada ya kurogwa. Yule nyoka alipoitwa, kivuli chake, yaani kivuli chake kikaitwa na uchawi, alafu yule nyoka akakimeza, ndio maisha yake yafungike, ndio atabike, ndio ahangaike. Nasema kila aliyemeza maisha yako, kila aliyemeza watoto wako, kila aliyemeza ndoa yako, kila aliyemeza kazi yako,
Leo itapika, leo itapika, leo itapika, itapikwa, tapikwa, tapikwa na mizimu, tapikwa na mizimu, tapikwa na mizimu, tapikwa na mizimu, tapikwa, utapikwa leo, utapikwa leo, utapikwa, utapikwa leo, tapikwa, tapikwa na mizimu, huyo mzimu ukakutapika, hiyo nyoka ikutapika, utapikwa, utapika, toka kwa madhabahu yao, ayayaya, tapikwa, tapika, hiyo mtongole, ayayaya, tapikwa, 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 tapikwa.
Kila aliyemeza, aliyemeza watoto wako, aliyemeza maisha yako, haufai kuteseka mama, haufai kuteseka kabisa. Lakini kuna maroho yalitumwa kwako ya vifungo tu, watu walikuonea wivu tu, leo roho ikakuinukia. Watu walikuonea wivu, roho ikakuinukia.
Ndio maana ninasema hiyo maroho yote leo hayana nafasi walioingia mahali hapa, hayana nafasi. Ninayatoa, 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 ninayatoa. Hayana nafasi kwa miili yao, haina nafasi kwa watoto wao, haina nafasi kwa familia zao. Hizo maroho zinawatesa, zinawanyanyasa uhuru wao ya majina kuanzia sasa. Hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo madhabahu, hizo madhabahu zinazonyima uhuru wao kuanzia sasa, ninakamata, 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 ninaikamata, ninaikamata. Yeye mwenyewe halewi, hajui aliyofanyiwa. Ayayaya, ninayachoma, ninachoma, choma.
Kile ulichofanyiwa mama haujui. Ilifika wakati ukashuku mtu na haukuwa mshuku bure, ndio huyo huyo uliyemshuku juu ya maisha yako, aliyetaka kuharibu boma lako. Mimi naenda kinyume, naenda kinyume, waliokukujia, waliokukujia,
waliokuharibia familia yako, waliokuharibia matarajio yako, waliokuharibia maisha yako, hiyo roho haina nafasi, ikamatwe, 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 madhabahu zikamatwe, maroho yakamatwe, Baba, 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 Yesu.
Ni baba aokolewe huyu mama, nataka asaidike leo. Amekosa mali ya kutosha, amehangaika vya kutosha. Inang'olewa, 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 inang'olewa.
Madhabahu za kitambo zinang'olewa. Madhabahu, madhabahu za makarama waliokutamkia, hizo madhabahu Hizo madhabahu, hizo madhabahu zichomeke, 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 zichomeke. Ah!
Nyota ya mtoto wako. Baba, huyu mtoto alipokuwa mtoto mdogo alikuwa akilala usiku anashtuka na kulia, kwa sababu kuna watu waliokuwa wanamfuata kiwamba wakitafuta nyota yake. Wazazi hawakuwaijua, akaja akashikwa na ugonjwa. Hiyo ilikuwa ni maroho kwa kile alichokiona usiku. Baba, ninakamata hiyo roho na inamuwinda mpaka sasa. Nakamata hiyo madhabahu, naikamata kwa hiyo mtoto, naikamata Baba, ninaitoa, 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 ninaitoa. Kuna roho inakuchukia, haitaki kutoka kwako. Naonyesha wengine kuna roho ngumu wamewekewa, hana hata roho ya kubondeka. Maana mchawi bado anataka kukutumia, maana mchawi bado anataka, ana kazi na wewe na kuombea wewe. Hiyo roho ya uchawi iliyowekwa kwako, kuna wengine walifungwa tumbo zao. Hiyo roho ya uchawi iliyowekwa kwako, unachukiwa, unachukiwa, unachukiwa. Hakuna mchawi atakupenda leo, anakuchukia leo. Hakuna mchawi atakupenda leo, hakuna mchawi atakupenda leo, hakuna mchawi atakupenda leo.
Yesu anakutia nguvu leo. Yesu anakutia nguvu leo. Yesu anakutia nguvu leo. Yesu anakutia nguvu leo. Yesu anakutia nguvu leo. Hawatakuweza tena, hawatakuweza tena, hawatakuweza tena, hawatakuweza tena.
Inua mikono yako juu. Nataka upokee hizi nguvu. Wachawi wasikuweze tena, waganga wasikuweze tena, maroho yasikuweze tena, yale ambayo yanakupiga vita, wanakuregesha nyuma, watoto wako wanarudi nyuma, wewe unarudi nyuma, kazi yako inarudi nyuma. Nataka upokee nguvu, nataka upokee nguvu,
Nataka upokee nguvu, nataka upokee nguvu, ukaogopewe. Nataka upokee nguvu, wakakuite mchawi. Nataka upokee nguvu, wakakuheshimu. Nataka upokee nguvu, wakakuogopa. Pokea hiyo nguvu, pokea, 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 pokea kwa nyumba yako, pokea kwa watoto wako, pokea kwa anga yako, kwa maisha yako, pokea kwa ndoa yako, pokea. Hawatakuweza, pokea hiyo, hawatakuweza, hawatakuweza. Ah!
Nguvu ya kuwa usirudi nyuma, nguvu ya kuwa ukipanga lako ni hilo, nguvu ya kuwa vitu vyako havitaisha, wala watoto wako hawatakusahau. Waliokupiga vita ili uaibike, waliokupiga vita ili uachwe na mume wako, waliokupiga vita uachwe mpaka na watoto, uteseke maisha ya masikini. Oh Jesus. Kuna vita watu wanatenganishwa na ndugu zao. Kuna vita watu wanatenganishwa na ndugu zao. Kuna vita ambao watu wanatenganishwa na watoto wao. Kuna vita watu wanatenganishwa na wake zao.
Kuna vita ambavyo watu wanatenganishwa na waume zao. Ay, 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 ay. Mama sikupenda kwako, maana mume wake sikupenda kwake. Kuna pigwa vita hapo, kuna vita hapo, kuna vita hapo, kuna vita hapo. Vita ni vya Bwana, vita ni vya Bwana, vita vya huduma, vita ni vya Bwana. Ipapapapa, Ya Bwana kumechafuka, kumechafuka, kumechafuka. Kwa anga yako, kwa anga yako, yule mbaya wako anapigwa, yule adui yako Yesu, vita ni vyake, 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 vita ni vyake. Huyo joka inapigwa, huyo joka, huyo joka, huyo joka, huyo joka, huyo joka, huyo joka. Ah!
Ilo joka, joka inayokupiga vita. Yaani kuna mahali ukienda unaandamwa na mikosi. Mume wako kuna mahali akienda unaandamwa na mikosi. Wale watu uliowategemea wakienda, badala ya kukuletea habari nzuri wanakuletea habari mbaya. Oh, ni vita mwanangu. Kuna watu hawataki kukuona. Nakwambia una vita ndani ya mwili wako. Madhabahu ziliinuliwa za kupiga vita maisha yako. Madhabahu ziliinuliwa za kupiga vita huduma yako. Madhabahu ziliinuliwa za kupiga vita watoto wako. Madhabahu zimeinuliwa
Za kupiga vita. Ay, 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 ay. Hata mtoto wako aliambiwa atazaa, hataolewa, atazalia nyumbani. Hizo ni vita, hatatolewa mahali. Hizo ni vita. Ay, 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 ay. Bwanako hatakusaidia na lolote. Hizo ni vita. Watoto wako hawatakusaidia na lolote. Hizo ni vita. Ah, hizo ni vita. Hata mimi nakamata hiyo nguo ya manyokanyoka, ninakamata hiyo nguo ya mistari mekundu, pia hiyo ikamatwe, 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 ikamatwe. Ah!
Jina la Yesu. Yesu. Yesu.
Yaani kuna nguo special. Kuna laini ambazo ninazisikia. Kuna watu walienda kuombewa, walipojua unafanikiwa wakabadilisha maombi. Saizi kuna nguo special, akienda kuomba yuwajifunga ile nguo ya majina, na kuna roho zinatumwa kwako zinakuja kukukamata. Ulipowapatia pesa yako, sasa hii ukipata pesa haikai kwa mfuko wako. Waliomba wakitumia hizo vitambaa, wakaweka mshumaa, wakabakiza picha, baadaye ukaja ukapotea, na akakwambia utarudi. Alipokuambia utaenda uteseke na vifanikiwe, na wewe mwenyewe ukiangalia unaona ni kweli. Maombi ya vitambaa, vitambaa vya kila kala, wanakwambia ni malaika, lakini ni maroho.